Today niko na mwalimu wa lugha ya Kiswahili na leo podcast yetu tunaenda kutandika na Kiswahili sanifu ama vipi? Ningeacha mgeni wangu wa siku ya leo aweze kujiintroduce na tuanguke hapo ndipo ndio hiyo sasa.
Asante sana ndugu msimamizi Elias ama Motishan. Nakushukuru sana kwa ajili ya fursa hii na kuweza kunipa ile kuweza kuwa pamoja nawe katika mahojiano wakati mwingine kama unashukuru sana. Jina langu ni Joel Kimutai Kimuma.
Joel Kimutai Kimumo. Ama nimesema kweli?
Iko sawa.
Lugha ya Kiswahili. Sasa maswali yangu sijui vile itakuja, sijui itakuwa sanifu ama
iko sawa ama tu.
Now, swali langu ningependa kuanzia hii interview, mazungumzo ya siku ya leo, mahojiano ama mazungumzo, sivyo? Na swali hili, makumbusho yana umuhimu gani?
Nashukuru kwanza umeniuliza kwamba makumbusho, ila hujanieleza kwamba ni makumbusho ya aina gani.
Aha, makumbusho ya wafu.
Asante. Basi makumbusho ya wafu ni kwamba hatujawahi kuwa na historia kabisa katika makumbusho, ila katika vitabu vitakatifu bado vinatueleza kwamba yani mtu akishaondoka ama ashakufa, ni kusema kwamba huyo mtu hatuna tena connection na yeye, maana kiwiliwili tu ndio kimezalia, uhai umeondoka. Kwa hivyo mtu anapokufa, kilichozalia tu ni kwamba ni kumzika, na tunapomzika basi mambo yake tumemaliza. Lakini hatuna jambo kama makumbusho, ila katika Kiafrika na watu wa Kiafrika wamekuwa na mazoea na tabia na miiko ya kujitengenezea mambo ambayo hayapo. So ndiposa unaona siku hizi kwamba watu wanatengeneza, wanakuwa na wanajiandaa, wanakuwa kwamba siku zitakapofika maybe baada ya mwenda zake ama baada ya aliyefariki kufika kama siku 40 hivi, kunakuwa na ile makumbusho. Nakumbuka wakati mmoja nimewahi zungumzia jambo hili kwamba kulikuwa katika mila na desturi ya watu jamii fulani waliweza kufikia kama pia siku 40 na pia kuna siku kama 3 walikuwa wanakuja pia wanakaa chini wanazungumzia mambo kama hayo. Kwa hivyo kwangu mimi kama mtu ambaye ni mjadini ama mja Mungu ama ni mtu ambaye anamjua Yahwe, na kidogo na dini ya Kiislamu, maana sijaona mambo haya yakifanyika. Ni watu katika nafikiri maybe ni ambaye wanajiita Wakristo, ambapo Biblia tunayoisoma haijatuelezea kwamba tushirikishe ama tukumbuke mtu huyu, ila tumzike, na tunapomzika, maana kuna mstari katika Biblia nasema waliokufa mambo yao yameisha. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, pengine ama ndugu ambaye msimamizi, maybe ningesema tu kwamba haya ni mafundisho na dhana potofu ambayo kwa mtu yote ambaye anajiita Mkristo, kwa mtu yote ambaye anajiita Muislamu, pengine wamejitengenezea, lakini hayapo katika mafundisho na maandiko matakatifu, hayapo. Hayapo.
Na sasa ukisema hayapo katika maandiko, juzi juzi tulikuwa na inaitwa Good Friday, sivyo? Na Tukakumbuka uzaliwaji wa Yesu na kifo chake.
Nakupata.
So hiyo ni dhambi?
Si dhambi, ila nataka kusema hivi kwamba kuna utofauti. Huyu ni Mwokozi ambaye tunamwabudu kwake, na huyu Mwokozi amekuja katika kiwiliwili cha kibinadamu, lakini yeye katika roho sio mwanadamu. Lakini mwanadamu ambaye ni mimi na wewe na ndugu yangu mwingine yule, sisi ni wanadamu. Kwa hivyo hatuwezi kujilinganisha na Muumba, ila yeye katika mafundisho yake, katika alipokuwa akivunja ule mkate, anapompatia wale wanafunzi wake, alisema fanyeni hivi. Katika Kiswahili wanasema kumbukumbu, lakini tukifuata katika ukweli, alisema katika lugha ambayo kidogo Unaweza kuwa maybe ni wageni kiasi. Katika Kiebrania ni kama tajeni jina hili katika vizazi vyenu vyote. Unajua kutaja ni tofauti na kukumbuka. Kwa hivyo kukumbuka ni kitu ambacho kwamba nilikuwa nimesahau. Lakini sasa kwa sababu kumbukumbu imenikujia ama fikra imenikujia kujaribu kufikiria ile jambo ambalo lilikuwa shapita, naliweka. Lakini taja jina hili, kutaja jina la mtu si kukumbuka. Kwa hivyo jina la Mwokozi katika mazungumzo yake ni kulitaja tu jina lake, lakini tumeifanya mpaka kufikia kwamba tule mwili, tunywe na damu, na damu yenyewe tunapoitengeneza si sawia na vile maybe mitume walivyokuwa wakifanya mbeleni. Singetaka sana kuingia katika upande ya kuingia katika mazungumzo na katika maybe kujaribu kuona kwamba katika mahubiri sitaki kuingia, ila nataka tu kuzungumzia kwamba katika huu mwili ambayo tunasema tunaukumbuka, wale wamekuja kuileta hawakuileta sawia na kama vile ilivyokuwa katika mazungumzo ama katika hapo mbeleni. Walileta kidogo na kutuonyesha kwamba lazima tufikie kiwango hii, tufanye kwamba tutengeneze na tuwe na hizi divai, na ukifuata divai ambazo zinatengenezwa si ambazo Mwokozi alitengeneza akiwa hai, akiwa duniani.
Tuige mfano
Kwa hivyo mimi naona kwamba kuna hatuko katika mwelekeo sawia ama mwelekeo sawa katika mambo yale.
So what is the right way ya makumbusho? If kama ni lazima ifanywe, inafai kufanywa vipi? Na je, Biblia inaruhusu makumbusho ya wafu ifanywe kivipi ama inakataa?
Pengine nisungumze kwamba makumbusho kwanza ya kiroho, wacha nisungumzie ya kiroho kidogo. Iwapo anafufuka anakuwa katika maishani mwako, wewe unajihoji katika maishani mwako, ila si kwamba tunajitengenezea vitu, unajifanyia mambo, tunachukua ndugu yetu mwingine tunamwekesha katika ile almaarufu msalaba. Hayo hayawezi kutupeleka mahali, maana huyu ni mwanadamu, ni sawia tu tunamtesa na hawezi akajilinganisha sawia na Mwokozi. Maana huyu ni binadamu ambaye mtenda dhambi, ako na mambo ambayo ameyafanya kama mwanadamu yeyote yule. Kwa hivyo hawezi akabeba wala tukamshirikisha akaweza kubeba dhambi za ulimwengu. Hawezi, kwa sababu ni mwanadamu hafifu, mtu ambaye hajiwezi. Kwa hivyo hapo kwamba huyo, na mimi naona kwamba huyu mtu asiwekwe na kufananishwa na Mwokozi. Yeye abaki tu binadamu, abaki binadamu. Kwa hivyo kama ni kujihoji, tujihoji tu katika mioyo yetu kwamba nastahili Mwokozi wangu maybe alipokuwa katika ama alipopata haya ambayo alimfanyikia, mimi nastahili katika moyo wangu nijiangalie mimi nini nastahili kufanya, ni nini ambacho kinastahili kwamba katika kuishi kwangu nini nastahili kuwa nayo, lakini sio kwamba tuwe na mambo ambayo yanafanyika ya kiwanadamu wanajaribu kujiweka jinsi wanavyohitaji katika maisha yao. Pengine nafikiri swali langu nimelijibu ama swali nimelijibu kwamba unastahili kuwa katika moyo wako, lakini sio katika vitendo na matendo ya kubeba mambo haya ambayo wanadamu wamekuwa wakiyabeba. Alafu jambo lingine nikimalizia kwamba tunapozika binadamu yote yule, tusiwe na mambo ya kufikiria kwamba kuna makumbusho. Huyu mwanadamu tumekuwa naye, tumeishi naye, lakini hatuwezi kuwa tunamkumbuka siku zote. Kama tungekuwa na makumbusho basi katika maandiko tungeyaona kwamba iwe Al-Quran, iwe katika Biblia, iwe kwamba ipo na inastahili kufanyika, lakini hakuna. Yes.
Je, Waislamu wana makumbusho?
Sidhani kama Waislamu wana makumbusho, na sijaona katika Al-Qurani mahali ikisema ama katika hadithi zote ambazo wako nazo, sijaona mahali imezungumzia katika mambo kama hayo. Maana unapoangalia katika Muislamu, mwanzo yeye anafanya kile kitu ambacho kinastahili. Muislamu kwanza anafuata Biblia ambaye mwenye Biblia haifuati. Kuna katika mstari ambayo katika maandiko inasema mtu anapokufa usikae na msoga wake jua litue.
Yaani jua litoke katika mashariki na liende Magharibi, jua litue kama haujamzika huyo mtu.
Magharibi.
Kwa hivyo unaona Muislamu mtu anapokufa kwa ile masaa ambayo bado kungali na jua lingali halijatua, wanafanya juhudi ya kuzika mtu ule ili wawe kwamba jua lisitue iwapo huyo mzoga huyo mtu bado haujawekwa katika kaburi. Kwa hivyo wanafanya juhudi wamzike kama vile sawia na Mwokozi ambaye alipokata roho saa 9. Kuna bwana mmoja katika maandiko anaitwa
Joseph Arimathea.
Yes, anaitwa Yosefu Arimathea. Alienda akaomba mwili wa Mwokozi na akaenda akauzika. Kwa hivyo inabidi tuendanishe sawa na Mwokozi alivyofanywa. Kwa hivyo kama mtu hawezi, mwili wake hawezi ukalala, basi ingekuwa ni vyema tuzike mtu anapokufa siku hiyo hiyo, basi na mambo yake tumemaliza. Lakini hatuna mambo na ukumbusho. Ukumbusho nafikiri kwangu mimi tuko nje ya mafundisho sana sana ya kiimani na itikadi.
Umesema kuna jambo umesema kwamba ati Waislamu wanafuata Biblia ilhali wenye Biblia hawafuati Biblia yenyewe.
Kweli kabisa ndugu Mutisha.
Shida ilianzia wapi?
Hapo ndio bado swali kisungumguti ambaye bado tunauliza kwamba mvua ilianza kutunyea wapi? Au mvua ilianza kutunyeshea wapi? Kwa sababu wale mababu walioleta injili ya kibibilia ama gospel ya kibibilia wao ndio walifanya makosa makubwa haya. Kwa sababu mtu anapokufa, tunaangalia katika Anania na Petro, Anania na Safira mkewe, wanapewa nafasi ya kuuza mali ambayo sio kuwa yao, na wanakuja katika madhabahu na wanakuja kwa uongo. Tunataka tu kuangalia, sitaki kuhubiri, lakini kuangalia kwamba wanapofika mahali pale, Petro anawauliza swali rahisi sana. Hii ndio dhamani mliouza kiwanja ambacho mlikuwa mmepewa? Anania anasema ndio, hiyo ndio yote dhamani ambayo tulikuwa tumepata. Anaulizwa kwamba mbona umemjaribu Roho wa Mungu? Alafu kisha huyu bwana anaanguka anakufa. Na hapo hapo Biblia inasema kwamba vijana wakatoka wakamchukua na wakaenda wakamzika. Nataka unishike kidogo. Wakatoka wakaenda wakamzika. Baadaye kidogo mke wake pia anafika, anaulizwa maswali yale yale, mbona mmejaribu Roho wa Mungu? Pia anafanya vile, anasema kwamba hiyo dhamani ambayo tuliuza ndio hiyo yote. Kwa hivyo walishirikiana, jambo la kwanza walishirikiana katika uongo na kufanya kuleta uongo katika madhabahu na wakashirikiana. Ndipo Petro anapomuuliza huyu mama anaangukia katika uongo wa bwanake, pia anafanya nini? Anakufa. Mali msemo ambaye okay, jambo ambalo nataka kusisitiza ni kwamba anachukuliwa na vijana anaenda kuzikwa. Kwa hivyo sijaona kwamba alilala, mwili wake ulilala, ukakesha, ukakaa siku kadhaa ili akaenda akazikwa. Hapana. Kwa hivyo mimi naamini kwamba mtu anapokufa, ndio maana nimesema Waislamu wana practice Biblia na wenye Biblia ambaye ni Wakristo hawataki kupractice. Kwa hivyo mtu anapokufa yuastahili kusikwa siku hiyo, wala mwili wake usilale wala usikeshe mpaka kesho yake, aenda akalazwe, maana kiwiliwili ndio kimezalia, huyu mtu hana uhai tena.
Na sasa tukisema bado tutarudi shida ilianzia wapi, but hapo pale umesema mtu hafai kulala, mtu hafai kulala, anafai kuzikwa.
Yes.
On my side, naona kwamba uovu, yani ama tuseme crime itaongezeka juu hatutakuwa na time ya kufanya investigation.
Yes.
So at some aspect Muslim culture, do you think inazuia kufanya investigation? Kwa Kiswahili investigation, unanipata? Ndio wajue Uchunguzi, kujua sasa shida ni nini, mbona alikufa na nani alikuwa maybe akikufa.
Uchunguzi. Uchunguzi.
Huoni kwamba tutakuwa tuko na society ambayo imeharibika?
Kwangu mimi kwamba naona kwamba uchunguzi hawezi ukasimamishwa na chochote kile, maana kama kuhitaji tunapo kwamba huyu mtu kabla atolewe katika makavazi ama alikufa kwenye hospitali na tuna kwamba kuna tatizo ama kuna tashwishi, kwa hivyo huyu mtu achukuliwe chembe chembe za kufanyiwa uchunguzi, achukuliwe na iwekwe katika wanaita katika Kizungu mnaita lab, ama katika maabara iwekwe ili ihifadhiwe kwamba tunajua kuna kesi.
Lab.
So tutafanya uchunguzi, alafu kesi hii itafanyika kwa uzuri. So sioni tashwishi kwamba anapozikwa siku hiyo hakuwezi kufanyika uchunguzi. Uchunguzi bado utafanyika, maana iwapo tuna kitu ambayo tunajua kwamba kina tashwishi, tutakuweka katika maabara ama hizo chembe chembe zitaweka katika maabara, alafu yatafanywa hayo mengine baadaye baada ya kuzika mwenda zake. Uchunguzi, nafikiri serikali tunaposema ina mkono mrefu, uchunguzi utafanyika, na iwapo itabidi, basi kuna sheria, kuna mielekeo, tutaenda katika hali ya kupata stakabadhi maalum ambazo zinastahili. Iwapo utahitaji kutoka kotini, basi twende tukafukue mwili na tutapata chembe chembe tunazohitaji, na hatusumbui mfu kwa sababu tutapata idhini kutoka kwa serikali ili tuweze tukaenda kumtoa na tumfanye nini, tuweze kuangalia yale ambayo yanastahili. Kwa hivyo uchunguzi hauwezi kusimamishwa, uchunguzi utaendelea. Yeah.
So hapo hapo ukisema mwili haifai kulala, kama Motisha naona unaninyima kazi. Ndio the moment nalala ndio mimi napata kazi.
Kweli kweli.
Sasa ukisema mwili inakuja na inaenda, naona sitapata kazi. Lakini before nifike mahali unaguza kazi yangu, nataka kurudi pale kwa Wakristo. Shida ilianzia wapi? Juu hata tukiangalia Wakristo pia kuna tuseme ugawanyiko, unanipata? Kuna Wakristo wa SDA wako na tamaduni tofauti, kuna Wakatholiki. Tuliona Pope amekufa, kuna tamaduni tofauti. Kuna hawa wengine pia wa kiroho wa nini, kuna tamaduni tofauti. Je, shida ilianzia wapi? Na tuanzie hapo, shida ilianzia wapi kwanza?
Kwanza ndugu Motisha, ni maybe nikurudishe nyuma kidogo kwa ufahamu kidogo, maybe unaweza kosa ufahamu, lakini za kuwa na ufahamu.
Na, nipe.
Kwanza kabisa ukumbuke dini ya kwanza ilikuwa kubwa ambaye ni Katoliki. Sijui kama unaelewa hivyo.
Ehe, naelewa.
Na hao watu ambao wanajiita Wakristo wa upande mwingine ambayo tunawaita katika jina lingine Protestants. Hawa watu walikuwa na ile hali ya kufanya maandamano. Walikuwa na maandamano kwa sababu Yes, walisema mafundisho ya Katoliki katika dini ya Kikatoliki haikukuwa sawia, haikukuwa sawa kulingana na imani yao.
Gen Z wa Biblia.
Kwa hivyo waliondoka na kuwa na ile mazungumzo na kuwa na kukutana na kukusanyika na kusema sisi kuanzia leo hatutaki maandamano, hatutaki dini hii ama hatutaki mafunzo yao. Kwa hivyo wakashikamana, wakaenda wakianzisha kwamba wanaenda kuanzisha mafunzo yao kivyao. Lakini kumbuka kwamba walipotoka hawakutoka wakienda na mafunzo yao, maana walikuwa shazoelea dini ya kwanza ambayo ni Catholic. So mababu zetu wa kwanza walikuwa na tatizo walipotoka, iwapo walikuwa wanataka kufunza mafundisho mazuri, basi wangetoka nayo na waende wafunze. Lakini ndio maana nimesema Church Fathers, wale waanzilishi wa makanisa ndio wametoka katika mambo haya, walituingiza katika ulimwengu ambaye haupo na wao wenyewe wakakubali, kwa sababu walipoanza walipoletewa ile dini, wao waliletewa na wakashika na wakakuja na hiyo imani ambayo walikuja nayo haikukuwa imani sawa. Ukifuata kwamba Mkatoliki ambaye huyu ambaye tunamzungumzia yeye anaabudu mpaka mama mzazi wa Mwokozi, lakini sisi hatumtambui kama Wakristo wale wengine, hatumtambui Mwokozi bado, tunakinzana kidogo, yaani tunapishana kidogo, inakuwaje? Sisi tunamwamini Mwokozi pekee. Kwa hivyo naona kwamba tatizo hili lilikuja na waanzilishi wale walivunjika kutoka katika kanisa la Kikatoliki na kukuja kutufungulia ili kuanzisha upya mfumo mpya wa kuabudu, lakini ila hawakutoka wakiwa wamewacha, waliondoka bado nao. So mifumo ambayo walikuwa nafikiri wataianzisha walibadilisha tu kidogo kidogo, sehemu kidogo kidogo, lakini mambo mengi bado alibakisha ni ya nyumbani ambayo ni ya Katoliki. Yeah.
So shida ilianzia hapo.
Shida ilianzia kwa hawa wana ambayo inajulikana kama Church Fathers ama wa mababa wa babu waanzilishi. Yeah.
Hapo ni sawa. Wewe ni MSDA.
Mimi kwangu siwezi kuambia mimi ni MSDA, ila nashiriki katika siku ya Sabato ama siku ya Jumamosi, lakini mimi si MSDA. Mimi ni mfuasi wa Mesaya. Naweza sema hivyo.
Aha. So
ambaye ni Mwokozi.
Nataka kujua jinsi the wafuasi wa tuseme washirika wa kanisa la SDA wanaamini kuhusu kuzaliwa na kufa kwa Yesu.
Mwanzo mimi ni nashiriki siku ya Sabato, lakini mimi si MSDA vile tumesema. Naamini ya kwamba wanashiriki kwa kiwango kikubwa ama kwa kiwango sehemu fulani, maana wanamkubali, iwapo wanamkubali kwamba Yesu ndiyo Mwokozi katika maisha yao, basi sherehe hizi wanazifanya. Wanafanya hiyo sherehe ya kusherekea kumbukumbu ama hizo ambazo wanasema kumbukumbu za Mwokozi. Mimi nimesema ni siku ambazo ni za kumtaja Mwokozi. Pengine kuna wale maybe wanaona pia kwamba si vyema, siwezi nikajua, lakini kumbuka dini ya KSDA ni kubwa kidogo na ni kama ina sehemu mbili ndani bado, si sehemu moja. Ukifuata kuna watu wamegawanyika, kuna wengine wako wengine wanaenda Jumamosi na bado kuna wengine wanaenda Jumapili. So wamegawa. So mimi naamini ya kwamba kuna watu ambao tofauti kidogo yani hawaendanishi na wenzao. So hapo ni kusema kuna mawazo yani hayaendanishi. Ndio maana tumeamua tuende Jumapili na wengine tuende Jumamosi. So katika imani yao kwamba mimi najua tu wanaabudu kupitia Yesu na wanabidi kupitia Mungu. So iwapo kama wanaweza kufanya sherehe ya Pasaka, sijui, lakini najua kwamba lazima kuna wale ambao wanafuatilia sherehe za Pasaka. Yeah.
Do you think the religion, sijui kwa Kiswahili nitawekaje swali, religion imechangia, dini imeguza sana, imebadilisha sana mambo ya funeral culture katika Kenya yetu, tuseme tu katika taifa, imechangia in a positive or in a negative?
Dini, Nafikiri imechangia pia, na kwa sababu watu wameelimika kidogo, na katika elimu ambayo tumepata watu wanabadilika. Hatuwezi kuwa kama ile miaka ya nyuma. Nakumbuka maybe babu yangu kidogo alikuwa anafanya sherehe sherehe na tambiko fulani katika maisha, lakini imani ambayo imetupata na tukiendelea, tumeendelea tukiacha mambo mengine, tukiacha ambayo alikuwa anayafanya. So naona kuna mabadiliko ambayo yametupata na si tumebaki pale pale mahali tulikuwa. Kwa hivyo hapo mwanzo nakumbuka tukiwa vijana wadogo, tuko ukiamshwa asubuhi ulikuwa unapelekwa kwenye jua, unaonyeshwa kwenye jua, alafu walikuwa wanachukua kuna majani fulani unatupiwa. Lakini siku hizi unapoamka asubuhi, wewe ni kumshukuru kwamba nashukuru Muumba wa mbingu na nchi kwa kunipa uhai. Hata usiposema, maybe unaweza kosa kusema, lakini uhai wako peke yake bado unashukuru, sababu bila yeye, mtu mmoja akaniambia kwamba unapopumua, unapo ile kutoa hewa na kurudisha ile hewa ni sawa na uhai wake. Unasema umenipa na umenitolea na umenirudishia, umenitolea na umenirudishia. Kwa hivyo hewa inatoka na bado inafanya nini?
Inarudi.
Inarudi. Yes.
Wow. Tuendelee vizuri kabisa.
Asante.
Juzi juzi tumeona kwamba kuna sheria imetokea kwamba city nini cemetery imejaa. Sijui kwa Kiswahili
Makaburi, sehemu ya kuzika.
Makaburi, imejaa, na wakasema kwamba kuanzia sasa watu watakuwa wanazikwa kwa sehemu ya kaunti zao. Kama umetoka Kericho utaenda uzikwe kwa makaburi ya Kericho, au utazikwa ya Nairobi.
Kweli.
Ingine utazikwa kama ni popote pale umetoka, kama ni Central, kama ni wapi. Kwangu mimi Naona kwamba tunafai tuingilie mambo ya cremation, uchomaji wa mwili. Je, wewe unaona vipi?
Kwanza kabisa nashukuru kwamba sehemu hiyo ni nzuri. Jukumu la kwanza, serikali yeyote ile iliye mamlakani ama iliyekuwepo mamlakani ama serikali ya nchi, kwanza kabisa inatakana iwe na sehemu ambayo imetengwa ya kuzika miili. Maana si kila mtu anakubali kuchoma mtu wake ama kuchoma familia yao. Kwa hivyo watu hawa wanastahili kuzikwa, na iwapo ni maybe nimeandika makubaliano yangu kwamba mimi nataka kuchomwa, basi inakubalika. Lakini iwapo sijakubali kuchomwa, tafadhali nisichomwe, nizikwe kama vile nimekusudia katika makusudio yangu. Kwa hivyo hii kwamba serikali za majimbo, unapo maybe wewe unatoka sehemu ya Western ama unatoka sehemu ya Rift Valley, kwamba unapo umekufa Nairobi uende kuzikwa kule, hapana. Mimi mwanzo ningesema serikali itenge sehemu ya kuzika miili. Iwapo miili imejaa, watafute sehemu mbadala ya kuzika miili hii. Lakini sio kwamba tulazimishe watu wafanye vile watu wataka, vile serikali itavyotaka, kwamba serikali itenge sehemu wazike watu. Iwapo kama ni Nairobi, jimbo la Nairobi, tuzike Nairobi. Na iwapo sehemu hiyo itakuwa imejaa, naamini ya kwamba kama Nairobi kuambiwa sehemu ya jiji imejaa inaleta hofu, inashtua, maana ni jiji kuu. Kwa hivyo nakumbuka kidogo, maybe nilete tu kumbukizi kiasi pale nyuma kwamba tulikuwa na sehemu ilitengwa ya kuzika miili, sehemu ya Mlolongo mahali fulani, ingawaje siwezi nikakumbuka vizuri. Sehemu hiyo ilinunuliwa mabilioni za pesa za wananchi, na iwapo ilinunuliwa mabilioni ya pesa ya wananchi, kwa hivyo tusiambiwe sehemu ile imejaa. Kwa hivyo sehemu hazijajaa, sehemu ni nyingi. Na iwapo kuna sehemu wanaweza hifadhi bado, ama serikali inaweza nunua, wanunue hiyo sehemu na waiweke ua, waiweke ua. Katika Kiswahili wanasema waiweke, katika Kizungu wanaiweke fence. Waiweke fence, alafu ili wakuwe na hiyo sehemu ya kuzika miili. Lakini tusiambiwe kwamba imejaa. Ikiwa imesemekana imejaa, mwananchi wa kawaida ambaye hana ratiba, hana mipangilio ya kiserikali, basi atafanya nini? Serikali ina majukumu, ina mipangilio, tupange jinsi inavyostahili. Iwapo kama kuna kaunti, basi kaunti inafanya kazi yake kama kaunti, na national government ama serikali kuu pia ifanye kazi yake, na serikali ya majimbo pia ifanye kazi yake. Wapange sehemu ile, na sehemu ya serikali ambayo ya serikali kuu inaweza kupanga pia ipange. Lakini wasiache wananchi kwamba iwe sasa wananchi watakuwa na wakati mgumu wa kusafirisha miili kutoka Nairobi kupeleka katika mashinani ama katika sehemu mbalimbali ya taifa. Watakuwa wanaumia na maybe hawakuwa na mipangilio ya kubeba miili hiyo. Kwa hivyo watenge sehemu ya kuzika. Nafikiri hiyo ndio ningezungumzia.
Wakati wa mwisho, do you believe in resurrection? Wewe ni Mkristo?
Nafikiri umeniuliza swali mara si moja, na nikakwambia mimi ni mfuasi wa Mwokozi.
So kama wewe ni mfuasi wa Yesu, Yesu akikuja, atakaporudi atafufua, sivyo?
Atafufua wafu, nakumbuka, nakubali, Nakubali.
Atafufua wafu. Je, waliochomwa watafufuliwa pia?
Wajua ni kiwiliwili kinakufa, lakini nafsi haikufi. Kwa hivyo kiwiliwili, wajua, kwangu mimi na wewe tuna macho ya kawaida, lakini Mwokozi anaporudi, kile kiwiliwili iwapo kilichomwa ama kilizikwa, kitaunganishwa tena. Kiwiliwili
kwa kiwiliwili
na uhai ambaye ni nafsi. Maana huyu mtu anatakana kuwa na hukumu.
Oh, so lazima
Kiunganishwe tena, maana hata kotini huwezi ukahukumu mkono ukaacha mwili, unahukumiwa ukiwa sawa.
Aha.
Yes.
So, na wale walifanya donation ya human parts, wale ambayo wanatoa figo zao wanapeana, wanauza na wakufe, Yesu atakuja arudishe figo ama?
Mwanzo nafikiri kwa mwanzo nitazungumza kwamba ni jambo haramu.
Zangu kuna watu watatu hapa. Kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna hapa katikati ambao wanapozika mpendwa wao, Wakristo wanatumia tamaduni zao, Waislamu wanatumia tamaduni zao, na pia hapa katikati unapatanga kuna wale ambao wanataka kurusha kama ni sigara, ni pombe. Hawa ni akina nani hawa?
Pengine kwa leo umefungua sehemu fulani ambayo pengine hatujawahi izungumzia na nafikiri tutaizungumzia kwa sababu nimekuwa na wazo hilo kwamba kuna watu aina tatu. Kuna huyu Mkristo, hata si aina tatu, kuna aina nyingi tu. Kuna huyu Mkristo ambaye anafahamika zaidi, alafu kuna Muislamu, alafu kuna mtu, alafu kuna wa Buddhists na kuna wale atheists bado wangalipo, lakini kuna mtu mmoja hasungumziwi. Huyu mtu hana dini, hajui mlango wa kanisa, hajui mlango wa msikiti, hajui mlango wa Kihindu ama katika dini za Kihindu. Huyu mtu yupo tu, lakini hatujamuona katika mazungumzo ama katika maziko, hatujaona wakifanya sherehe zao. So tumekuwa kwamba tukiuliza mtu huyu ambaye si Mkristo, si Muislamu, mbona hatujaona sherehe zao zikifanyika? Kwa hivyo mtu huyu anapotelea upande gani? Anapotelea katika dini ya Kihindi, anapotelea katika dini ya Kiislamu, ama anapotelea katika dini ya Kikristo? Maana hana dini, hajawahi enda kanisa, hajawahi enda msikiti. So mimi kwamba nimeona kwamba ingekuwa wazi mtu huyu tuwaone wakifanya maziko yao. Nafikiri tungeona wakifanya maziko tujue kwamba wanapofanya maziko, maziko yao inafanywaje, na je, wana msimamizi wao? Kwa sababu kuna wale wengine na mara nyingi sana nimewasikia kuna watu wanajiita anasema yeye hali nyama, anajiita vegetarian.
Rastafari.
Vegetarian.
Anaye.
Huyu bwana huyu, maziko yake, mazishi yao wanayafanyaje? Mbona hatujaona? Sisi tunaona kila wakati watu wanazikwa, wanazikwa na Kikristo.
So anaweka reggae.
Sasa reggae haiziki mtu. Kwa mwanzo hapo tuelewane. Haiwezi ikaweka mwili kwenye shimo. Ni binadamu kwa binadamu, anachukua mwenzake akaenda akamzika. Lakini hawa watu hatujawaona. So bado mimi na mwanzo nafanya uchunguzi wangu, ningependa kujua hawa watu ambaye hawana dini wala hawana msimamo wala hawana nini. Kama kwa mfano ambaye umesema huyu ambaye nimemzungumzia kwamba ni vegetarian. Yeye anakula tu majani, yani mboga za kimajani majani, mboga za zile ambayo maybe ni mboga mwitu ama mboga za kienyeji, lakini hataki kula hii mboga ambazo za kizunguzungu. Kwa mfano ambazo mboga zimetolewa maybe tumejulishwa na wazungu, ye hali mboga hizi. Kwa hivyo mbona hatujaona mazishi yao? Haya mazishi yao je, yangekuwa nafanywaje? Na je, msimamishi ama ambaye atakuwa anatoa neno kuhubiria kama kutoa neno la kuweza kuzika mtu huyu, wangekuwa wanasoma katika vitabu vipi? Ni katika Biblia ama ni katika Al-Quran? Unaona? Kwa hivyo mimi naona kwamba hawa watu tunatakana kuwatoa nje, tuwajue, tuwafahamu. Maana iwapo mimi naenda kanisa, kwangu kote kunaenda kanisa, na kuna mtu ambaye haendi kanisa, lakini baada ya kufa, kwa nini kanisa inachukua jukumu la kuzika mtu ambaye hana dini wala haendi kanisani wala haendi msikitini? Kwa nini kanisa ama kwa nini msikiti inachukua jukumu ambayo sio yao? Kwa hivyo tungehitaji watu hawa
Au si wanafanya hata kuzika bila sanduku.
Basi tungetaka kuwaona wajitokee kimasomaso, kiwazi wazi, bayana, tuwaone kwamba Hawa watu Sisi ni watu wa aina hii na sisi tunafanya haya, tungependa kufanya haya, ndio tunatekeleza Haya ndio tunayafanya muyaone, lakini hatujaona.
Wazikwe na matawi, vegetarian. Wazikwe na matawi.
Wamejificha ndani mwetu na kanisani hawaendi, msikitini hawaendi.
Wazikwe na
Kwa nini tuwafanyie sherehe ya kibibilia, tuwasomee Biblia, alafu tuwapatie neno tunapowazika pale, bado yale yale tunasoma maandiko ya Biblia. Mbona hatujaona maandiko yao? Basi wajitokeze na watoe maandiko yao kwamba sisi tutakapozikwa, tafadhalini, haya ndio mambo mtakayosema tunapozikwa, haya ndio mambo mtakayefanya tunapozikwa. Lakini mambo haya wao hayajaonekana. Imekuwa tu ni kizungumkuti tu, siku zote tu tunapatikana tumejibanza kwenye dini ya Kikristo, tumejibanza kwenye dini ya Kiislamu. Sana sana wacha nizungumzie hizo dini mbili kwa sababu hapo ndio mahali watu wengi wameegemea. Wameegemea katika Kiislamu na wameegemea na wamejibanza katika nini?
Wamejibanza.
Dini ya Kikristo. So hawa watu yani hawana misimamo, ila wanajiweka kwamba wanasema kwamba wao ni wala majani ama wala mboga mboga za kimajani, lakini maziko sisi ndio tunawazika.
Hawa wanajibanza hawa.
Kwa nini hatuwezi kuwa tunawazika? Wajitolee kwamba tuwe na mipangilio ya wasimamizi wao, tuwe na kama wana askofu tuone askofu wao, kama wana wale ambayo wana apostoli wao, wawe na mashemazi, wawe na yaani wasimamizi wote wale na watu, kwa sababu naamini ya kwamba pia, alafu pia kuna jambo lingine kabla nisahau, pia ningependa kujua hawa watu wanaoa, na iwapo wanaoa wanakaa katika jamii,
Si Rastafari wanaoa.
anaoa. Kwa hivyo Rastafari anakufa, na anapokufa mbona hatujaona wakuwazika? Kwa hivyo mimi sijaona.
Si Rasta wenzao?
Pengine unipe kumbukumbu moja ya yale mazishi umeona.
Sijaona.
Kwa hivyo kama ndugu msimamizi, kwa hivyo tujue kwamba
Nitauliza iko nini? Mwafrika ajibu hiyo swali.
watu hawa wamejificha ndani mwetu. Kwa hivyo hawana uwazi wa kufanya mambo yao. Sisi tumebaki ni wa kuwaficha tu. Tunawaficha tu, tumewabeba kwenye makoti zetu, kwenye mifuko zetu. Kwa hivyo katika nyumba zetu tumewaficha. Lakini wajitoe kimazomazo kwamba sisi tutafanya, sisi ni dini hii na sisi tunafanya mambo haya na tutakuwa tunajitokeza basi tutashirikiana na wao tuambie kwamba mlitusindikiza wakati ule. Pia tutawasindikiza kwa sababu binadamu anapoondoka, kinachozalia harusi yake ya mwisho ni kusindikizwa tu na kuwekwa kwenye mchanga. Maana arudi kwa ndugu yake mahali alitoka, so tunamrejesha pale pale.
So hata pia LGBTQ wakikuja pia tutawazika.
Basi hawa ni watu wengine ambao hatujawafahamu, sijui kwamba maana
Hujawafahamu na wako na tamaduni zao.
wacha nikurudishe nyuma kidogo. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Umenikumbusha kitu ambacho mimi nilikuwa nimekisahau, but nashukuru. Katika maandiko matakatifu kuna mtu mmoja alijulikana kama Lutu ama Lot, kama unamfahamu. Mtu huyu aliishi katika nchi moja. Sijui kama unaikumbuka? Haukumbuki? Basi Sodomu na Gomora, ambayo nchi ilikuwa na yani ilikuwa na miimuko za kipekee.
Unajua
Ilikuwa na yani dhambi ilizidi kiwango ambacho kilikuwa kimepita, yani imefurika. Unajua dhambi ni kufurika, inafurika, yani inajaa mpaka inapita kiwango ambacho kinastahili. Kwa hivyo haya mambo ambayo unasema LGBTQ walikuwepo na walikuwa nafanya mambo ambayo hayakustahili. Mambo ambayo hayakustahili kwamba uwezi ukatumia mtu wa kike ukatumia kwa kike na mtu wa kiume akawa wa kiume. Hayawezi. Maana katika maumbile, katika mwanzo wa mbingu na nchi kuumbwa, kuliumbwa watu wawili. Mwanzo aliumbwa mtu wa kiume, wa pili akatuma mtu wa kike. Nafikiri maybe katika ubongo wangu kama sijakosea na nawaza vizuri. Kwa hivyo hawa watu wawili ilikuwa ni kwamba watashirikiana, na ikasemwa kwamba mmoja atakuwa msaidizi wa mwingine. Kwa hivyo sioni vile mtu wa kike ama akawa msaidizi wa kike mwenzake. Iwapo tu pengine itakuwa msaidizi wa mwenzake, tuko mimi mzee mwenye nyumba na mke wangu, basi akawa msaidizi ama kichakazi cha nyumba cha kutusaidia, hapo ndio msaidizi. Lakini kwamba yeye ni mume sasa amekuwa mume, mimi yeye akawa mwingine akawa mke, au mimi nikawa mume wewe ukawa mke, haiwezi. Kwa sababu katika maumbile kwanza, katika historia ya maumbile haikufanyika mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba LGBTQ mwanzo ilikataliwa, ndio maana Sodom na Gomora ilichomwa. Kwa sababu haingechomwa basi Naonekana Mungu angefurahishwa sana na kitendo walichokuwa wakifanya wakitekeleza, basi haya ingempendeza sana. Kwa hivyo hangeyafanya mambo haya kuyafanya na kumaliza ulimwengu kuchoma wote. Kwa hivyo mimi naona kwamba LGBTQ ndugu hawapo katika misingi na hawapatikani katika misingi ya kimaandiko wala katika imani ya Kikristo wala katika imani ya Kiislamu. Hawa watu tunastahili pia kuwaona, watuambie wanapofanya mazishi yao wanafanyia wapi, ama maziko yao wanafanyia wapi na ni lini, kwa sababu wajitoe kiwaziwazi, wasijifiche. Tujue tunafanya sherehe ya watu ambayo walikuwa wanafanya mambo haya, watu ambao walikuwa wanalawitiana. Tunayatumia tu maneno waziwazi bayana, kwa sababu ni masomo na kwa watu wengine wataweza kujua. Mambo na kulawitiana ambaye ndio umesema LGBTQ, maybe kwa mtu ambaye haielewi, ni watu ambaye
Wanakulana kukulana.
ni wanaume wawili ambao wanashikana ili kufanya mapenzi ambayo mapenzi haramu.
Wanakulana kukulana.
Mapenzi haramu ambaye hayapo na hayastahili.
Mapenzi haramu.
Mapenzi haramu. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ni vyema watu kuwa na misimamo katika mambo yao. Na ni vyema kwamba tunaposimama tusimame, tunaenda njia hii na njia hii ambayo tunaenda nayo, kila mtu atapendezwa nayo. Lakini katika taifa hata la Kenya hakuna mtu anapendezwa nayo, sababu ukiona dini inaipinga, dini inaipinga, ya Kiislamu inaipinga, ya Kikristo inaipinga. Kwa hivyo katika Islam inaitwa jina ambalo linatumika ni kitu haramu. Yaani ni kitu ambacho hakifurahishi, ni kitu hakipo, hakiwezi kikakubalika katika jamii na katika ulimwengu ambao katika ulimwengu wa watu wote. So nafikiri tuko sawa katika mahali pale. Nafikiri kama umepata ndugu msimamizi, basi hivyo ndivyo hali ilivyo.
Nimepata kabisa.
Nafikiri jambo tulikuwa tumezungumzia na tukawa kama tumekosea kidogo, lakini nashukuru kwamba umenipa wazo na nimeweza kuieleza jinsi ambayo nilikuwa nimeikumbuka
Umefafanua kinagaubaga
kabisa. Nafikiri
Kiswahili lugha ya mama.
nitakapokuwa toka katika kipindi utakuwa Mswahili na utakuwa unazungumza Kiswahili sanifu.
Nitajaribu, nitajua kusema swadakta, hujambo, hamjambo.
Asante.
Yeah.
Asante.
Shikamoo, marahaba. Hiki kimekuwa kipindi cha mtu afaye kwa mochari kwa Kiswahili anaitwa nani?
Mhudumu wa miili.
Oh, imekuwa kipindi cha mhudumu. Siwacha nijipe introduction bwana. Imekuwa kipindi cha mhudumu
Miili, mhudumu wa miili za watu ama mhudumu wa miili ama mhudumu wa makafani
Hiki kimekuwa kipindi cha mhudumu wa makavani ya mili ya watu,
ya miili ya watu, ya ng'ombe, yeah,
si ya mili ya watu. Asanteni sana. Yes.
kwa kuweza kutoa sehemu yako ya mwili na kuiuza. Ama nitasema hivi, kisheria katika taifa la Kenya hauhitaji, haustahili kuuza sehemu ya kiwiliwili chako pasipokuwa na idhini. Ni chako ndio, lakini uwe lazima, na kuna kitu katika Kizungu wanaita, mnaita nini? What we call it? They need to have that consent ya kwamba imekubalika.
Agreement.
Na iwapo mtu amekufa, inastahili kwamba huyo wale ambaye wenye mwili wakubali, kuwe na makaratasi ya kutia sahihi, ikubalike ili tuweze kufanya nini?
Maweleano. Kutoa.
Kuchukua sehemu ya mtu huyu, kwamba familia imekubali. Na si ati imekubali tu, imekubali, kuna karatasi moja mbili tatu ama document kama moja mbili tatu ambazo zitakuwa zimekubalika ili muweze kupewa nafasi hiyo. Si tu hivyo vile watu wanataka kufanya kama watu ambayo wanatokea kichakani na kutekeleza mambo kwa giza vile wanavyofanya. Kwanza mimi ningesema ni hatia. Unastahili kushikwa na kufunguliwa mashtaka kwa kufanya kitendo ambacho hakistahili. Na iwapo kuna mtu yote ambaye amefanya jambo kama hilo na hakuwa na maelekezo ama hakuwa na mtu yeyote wa kumweleza, alifanya makosa. Kwa hivyo kisheria unachukuliwa hatua. Haustahili kuchukua sehemu ya mwili wa mtu yote yule pasipo na idhini ya wenyewe. Na iwapo inafanywa na wenyewe wakajua, basi wanastahili kuchukulia sheria. Yeah.
Naona kwa Kiswahili kusweti ni Jasho la kutiririka.
Nashukuru maana pia sehemu moja ni afya.
Afya. What is your idea ama view on private and public funeral? Juu kuna wale wanasema kwamba private inachukua, yani ina take, ina overdo. Taweka kwa kizungu, ina overdo their services.
Oh, inalipisha gharama ya juu kuliko
kuliko, yani wana take advantage.
Wanachukulia.
What is your view on that?
Ningesema hivi kwamba yani isiwe kwamba so mwenda zake alipoondoka isikuwe ni njia ya kutaka kunyanyasa, maana hayupo tena. Unajua kwamba mtu ambaye aliye hai, hata nikikuchukulia leo bado si kesho bado utatafuta ndapata. Mimi kwangu naona kwamba hizi ama hizi hifadhi za miili za kibinafsi na hifadhi za kiserikali, kwa hivyo wasichukue ada zaidi ya serikali, na iwapo ataongezea kidogo, lakini isiwe zaidi ya kunyanyaza mwananchi ambaye pia amejaribu kuleta ili kuleta mwili wake kuhifadhiwe mahali pale, kwa sababu napoleta mwili kuhifadhi kwako ni kusema maybe kuna sehemu nimeona ama kuna kitu nimekiona kizuri ambaye inaweza kuwa inafurahishwa kwamba mwenda zake wacha anapokaa mahali pale atakaa kwa amani na atakuwa na wakati mzuri wa kupumzika na kufanyiwa yale mambo ambayo yanastahili. Lakini pengine pia kwa serikali wana siku hizi naona wameenda mbali kidogo, si kama mbeleni vile ilikuwa ungeingia katika ile sehemu hata ungeona ni sehemu chafu sana. Siku hizi naona ndo hapo bongesi kidogo ama hongera, maana hata unaweza chukua maybe sehemu ya ugali na ukaweza kaa chini ukakula kule. Siku hizi ni kusafi. Wewe nafikiri mhudumu mwenye mfanya katika makavazi ya kuhifadhi miili, nafikiri mwayoona ni sehemu nzuri siku hizi.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo mimi kwamba ningesema tu serikali na mashirika ya kibinafsi ambayo wana fursa ya kupewa nafasi ya kuhifadhi miili waangalie na wasimamizi waangalie kwamba tuwe sawa, tusikuje kuwa tunanyanyaza wale watu ambaye wanaleta kuweka miili kwa sababu ya kutaka fedha zaidi. Tuwe na hiyo kiwango na masikizano kwamba iwapo kama itakuwa serikali itakuwa inalipa kama 1,000, basi ongezea kama 1,200 Simba ama 1,500 hapo, lakini usiende zaidi hapo, utakuwa umeumiza ule mtu mwingine. Ukimwambia 10,000 kwa kuhifadhi mwili tu kwa siku moja, nafikiri tutafanya miili za watu kubaki katika makavazi na washindwe kuzika. Nafikiri ni vyema tuwe na maelewano.
But nikiongezea 10,000 na napeana service mzuri,
Itategemea na pia ni vizuri kuwa na unapofanya kazi hiyo kuwa na kwamba uelewe kwamba ndio umelipisha. Kuna wale wana hiyo fedha hizo, na ukumbuke haufanyi na wale watu ambao wana fedha peke yao, kuna wengine hawana. So to balance ama tujaribu kuiweka katika usawa, watu hawa wawe, tusiumize wengine na wengine, kwa sababu nitaleta mwili kwa sababu nataka kuhifadhiwa, na kumbe nimeleta na sikujua yale fiche pale chini umecheza kadi tofauti. So pesa ziko nyingi na mimi nimeleta nikijua fedha ni hii, lakini wakati wa kuja kufanya ile almaarufu billing ama kufanya ile Ile kuangalia kwamba na sasa nataka kulipa fedha zangu ili nitoe mwenda zake twende tukamzike, unapata imeruka juu.
Budget.
So inakuwa pia tunaanza kuwa na mahangaiko na kusumbuka zaidi na kupiga vichwa tena ili kutafuta sendi ili tuweze kumweka mwenda zake. Kwa hivyo ni vizuri watu wawe na maelewano, fedha na kiwango ambacho kinastahili kiwe sawia kwa kufanya kazi hiyo.
That's good. Sasa hii kuna story inaendelea na hii ndio inaweza kuwa ya mwisho tukimalizia hii kwamba kuna mbunge amepigwa risasi. Do you think tuko na usalama kweli Kenya ama tumefika kiwango ya kwamba yani we don't treasure life?
Kwanza kabisa na maybe ningeanza kwa kusema tunawapa pole kwa ambaye ndugu ambaye ni msimamizi katika sehemu ile ambaye aliweza kupoteza uhai wake, na kwa familia na marafiki kwa jumla. Na ni kitu ambacho kinashangaza na kinashtua iwapo kiongozi anaweza akapoteza maisha, basi tuna hofu zaidi kwamba je, mtu mdogo Ambaye hana ulinzi, hana chochote kile, itakuwaje maisha yake? Basi anakawa sawia na nzi tu. Kwa hivyo nafikiri serikali itie mkazo na ijisatiti kwa ukubwa, kwa sababu inastahili kulinda watu wote. Na mambo haya ambayo yanafanyika wayachunguze, kwa sababu haiwezi ikafanyika leo na kesho ikakosa kufanyika, itafanyika tena. So wachunguze kwa kina, kwa upana, kwa urefu, wajue ni nini sababu ya kufanya kitendo hiki, ama nini ambacho wale walitenda kitendo hiki, ni nini ambacho kilikuwa kimesababisha mpaka wafikie kiwango hiyo. Kwa hivyo mimi naona kwamba serikali ifanye ama ijaribu kufanya kazi kwa kuangalia maisha ya watu wote, isiangalie tu kwamba wale ni viongozi na kuna wale ambao sio viongozi. Na iwapo imempata kiongozi, basi waangalie sawia, wanapochunguza ya kiongozi wachunguze mpaka na mtu mdogo, kwa sababu wote ni Wakenya na wote wanaishi katika nchi ambayo inaitwa Kenya. Kwa hivyo waangaliwe wote, wasiangalie tu pande moja kwamba ule ni kiongozi na tunapomaliza na kiongozi tunakuja kwa mtu mdogo, hatushughuliki. Waangalie sawia, maana wote wanashughulika na wanaishi katika taifa la Kenya. Hivyo nafikiri ndio ningeweza kusema.
Aha. It has been a good time having you. Na nimeshukuru kabisa.
Asante. Asante. Asante.
Tukimalizia hapo naona niko sawa kabisa.
Asante. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hiyo na kuweza kujiunga pamoja nawe na kuwa na mahojiano ambayo nafikiri yamefana, na pia kwa watazamaji ambao wanaweza kuwa wanatazama, nafikiri watafurahia kwamba tumeelekeza kidogo na kuwaelimisha, na pia naomba kwamba wakati mwingine nitakapopata fursa kama hii naweza kujiunga nawe ili kuweza kuwa na mahojiano bambam kwa ndugu wetu wengine.
Swadakta.
Nashukuru sana.
Hii Kiswahili hii, jamaa. Ah, bwana, unajua umefanya hata Kiswahili conversation, podcast inaenda.